Wabunge waliochaguliwa kupitia chama cha ODM kaunti ya Kakamega wamesema hawatakubali njia iliyotumiwa na hayati Raila Odinga ya kuwapa wagombea tiketi ya moja kwa moja, wakisema ni lazima wafanye uteuzi ndani ya chama hicho ili kupata mgombea atakayepeperusha bendera ya viti mbalimbali. William Makosi sasa anatupa maelezo kamili.
Ni muungano wa wabunge wa G8 waliochaguliwa kupitia chama cha ODM kaunti ya Kakamega wanaosema hawatakubali yeyote kupewa tiketi ya moja kwa moja jinsi ilivyokuwa wakati wa kinara wao Raila Odinga.
Na tumesema katika chama cha ODM, hata kama itabidi Elsie na Barasa waende nomination, tutawapeleka kwa nomination. Na najua kwamba Elsie Muhanda atashinda Barasa asubuhi.
Wabunge hawa ambao wamekuwa na mvutano wa uongozi ndani mwa chama hicho kaunti ya Kakamega, wakisalia na msimamo kuwa ni lazima gavana wa sasa Fernandes Barasa na mwenzake ambaye ni mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kakamega Bi Elsie Muhanda kufanyiwa uteuzi kupata atakayepeperusha bendera ya kiti cha ugavana kaunti hiyo.
Na tunaambia Mheshimiwa Gavana Barasa, chama cha ODM sisi tuko ndani. Elsie Muhanda ako ndani. Aseka ako ndani. Nabii ako ndani. Alikuwa anafikiria atatutisha tutoroke. Tuko ndani. 2027 Mungu akipenda, Shinali kama chairman wetu, kama captain. Akileta nyefu nyefu atoki. Tutampeleka kwa nomination kwa lazima. Na hii nomination yeye ndio mtachagua nani atakuwa candidate wa chama cha ODM.
Aidha, mvutano huu huenda ukashuhudiwa kati ya mbunge wa sasa wa Malava David Ndakwa na aliyekuwa mgombea wa kiti cha ubunge kwenye uchaguzi mdogo uliokamilika eneo bunge la Malava Seth Panyako.
Sisi watu wa Malava tumesema ya kwamba tutaunga mheshimiwa wetu Seth Panyako mkono, na papa wetu akiwa rais, naye ajua ya kwamba Seth alikuwa anapigania haki yake ya ubunge wa Malava, na tujue ya kwamba tikiti ya UDA kama wametupea mkono na wameungana na sisi, watapea direct ticket, wapee mheshimiwa wetu Seth Panyako na tuanie hiyo kiti na aende bungeni.
Sisi kama wafuasi wake hataona maneno ya chama, bali tutaona nani? Seth Panyako.
Yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa chama Malava. Yeye ndiye alileta UDA Malava na amerudi kwake kwenye alitokea.
Nyumbani.
Mheshimiwa Rais, umshike mkono.
Hili huenda likawapa wasiwasi wengi, hasa waliokuwa wamezoea kupewa tiketi ya moja kwa moja na hayati Raila Odinga alipokuwa hai, na kilichosalia ni kuona ikiwa baadhi yao watasalia chamani au watahamia vyama vingine. William Marcos, NTV, Kakamega.
Ni siasa hizo zimechacha kweli katika kila kona ya taifa.